Oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mama yetu Mama Samia oye! Profesa Mkenda safi! Mheshimiwa Diwani mtarajiwa Kevin oye! Na nyie wenyewe wanawalili safi! Mimi nimekuja na ujumbe wenu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimekuja na salamu zenu kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ameniagiza kabla hujaanza kikao wafikishe salamu, na mimi naomba nifikishe salamu zake. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu Dr. Magufuli. Tuna sababu chungu nzima za kuja mbele yenu wa Tanzania, wana CCM na vyama rafiki, kuwaomba kura. Tarakea mnataka maendeleo ewa sana kutekelezwa, mmetengeneza mzunguko sio kwa tulikuwa tunampa wizara mbalimbali shughulikia hapa tena kama mkenda. Moja kati ya kilio ni maji, na kwenye maji nataka niwaambie, baada ya kuwa nilikuja hapa tukapata tatizo lile, tumeingia serikalini tukamwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akasema simamia ufanye hilo. Sasa waziri mkuu anasimamia wilaya na wilaya ngapi? Ni kwa sababu hatuna msemaji wenu. Sasa tunatafuta dawa, lakini tulishaanza, tumewatengea bilioni 1 na milioni 500 kufanya utafiti wa kina wa namna ya kuseti eneo hilo kupata maji, tuyamwage kwenye wilaya hii, tuone yatakuwa na uwezo wa kupeleka vijiji vingapi, kata ngapi, vijiji vingapi kwenye wilaya hii, inaweza kuingia bomba wapi, ili kati ya wataalamu inahitaji kuwalipa bilioni 1 na milioni 500. Fedha ishatengwa na inatolewa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye eneo linaitwa Ziwa Chala. Chanzo tunachokitegemea wilaya hii ni Ziwa Chala. Taka tuone sasa, je, kuwafikia wananchi wote inabidi tuweke njia ngapi za kwenda wapi ili watu wote wapate maji. Sasa kazi hiyo inahitaji bilioni 1 bilioni 500 ambazo tayari tumeshazitenga na tutazitoa. Sasa tumesimama tuko sasa toka mwezi wa 7 wakati tunazipanga, tumeingia kwenye uchaguzi huu. Sasa watendaji wako kule, lakini ili kusimamia lazima tuanze kazi mapema baada tu ya kumaliza chaguzi. Tunaomba kura zenu tumalize kazi hii na profesa wetu hapa asimamie Ziwa Chala, tunaunganisha mabomba kupeleka kwa wananchi huko. Kwa hiyo Profesa Mkenda, moja kati ya jukumu lako kubwa pamoja na lile nilokupa awali la kujisimamia vituo vya afya, kujenga kimkakati, ni pamoja na mradi huu mkubwa wa Ziwa Chala. Nataka niwaambie Ziwa Chala huu ni mradi mmoja tu. Tuna miradi mikubwa mingi nchini tumeitekeleza kwa mabilioni ya fedha. Hapa leo tunamaliza miaka 5, tumetekeleza miradi 1446 ya maji nchi nzima. Huu Chala itakuwa ni mmoja ya mradi mkubwa ambao utaongeza idadi ile. Fedha tunayo, uwezo wa kujenga mradi huo tunao, na wananchi ndio nyie tunao na sisi, na ndio kwa sababu nimesema mpaka vyama rafiki mtupigie kura, tuwatumikie, tuwahudumie, kwa sababu nyie ni Watanzania. Mradi wa pili ni ule mradi wa Njoro kule Tarakea, tulileta milioni 200 na tayari ushatekelezwa na unatoa maji. Lengo letu ni kupanua tarafa ile yote ya Tarakea ipate maji ya kutosha. Nitaenda kuambia Tarakea, nyie nilikuwa nawajulisha tu kwamba kwenye wilaya yenu tunafanya hayo. Magu oye! Dr. Magufuli ni mtu mwenye uelewa mpana, mwenye uwezo wa kuona nini Watanzania wanataka, mwenye uwezo wa kusimamia lile ambalo linaleta tija kwa Watanzania. Lakini pia ni mtu ambaye kwa uzaliwa wake ni mtendaji. Kwa hiyo ninazo sababu za kutosha za kuja mbele yenu kumwombea kura, na hiyo ndio kazi kubwa ninayotaka kuifanya leo. Ndugu wa Tanzania, ndugu wana Hai, wana Kilimanjaro, Nyie wote ni mashahidi katika kipindi hiki kuanzia mwaka 2015 serikali hii ilipoingia madarakani chini ya uongozi rais huyu Dr. John Pombe Magufuli, tumeona mambo makubwa maeneo yote nchini. Lakini na nyie wanasiha, wanahai, mmeona nini ndani ya mkoa wenu, hata kwenye jimbo lenu, wilaya yenu. Lakini naweza kusema, naweza kukubaliana na kauli ya mama kwamba yaliyofanywa nje ni tofauti na hapa. Nitawaambia kwa nini. Hamkuwa na mwakilishi. Mbunge jukumu lake kwanza kutambua matatizo ya wananchi wake kwenye jimbo lake kwa kukutana nao na kuzungumza nao na kuyapokea wanayoyasema wananchi, lakini yeye ashuhudie kama kweli kuna tatizo, ayaratibu vizuri, aondoke nayo, aingie ndani ya bunge, ayasemee, ayaombee fedha na apitishe fedha, apewe fedha zilete, ili apeleke pale ambapo kuna tatizo kadiri alivyoambiwa na wananchi. Ni lini mlimwambia mwakilishi wenu tatizo lenu akalibeba kenda kulisemea bungeni, kapewa fedha akawarudishia hapo mlipo? Na ndio kwa sababu leo naweza kusema ni fursa yenu kuyasikia haya, alafu tarehe 28 mtekeleze. Tarehe 28 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, ni nafasi yako kwa demokrasia yako, kwa uhuru wako kwenda kumchagua kiongozi unamtaka, lakini sio kumtaka tu, mwenye kuletea maendeleo. Unaweza kumtaka kiongozi kwa sababu ni ndugu yako, lakini hana uwezo wa kazi. Unaweza kumchagua kiongozi kwa sababu ni kabila lako, lakini hawezi kazi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu, tuna uchaguzi wa aina mbili. Uchaguzi wa kwanza ni uchaguzi wa kumchagua kiongozi atakayewaletea maendeleo kwenye maeneo yenu. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Uchaguzi wa kwanza ni wa kumchagua kiongozi atakayeleta maendeleo, na unajua kwamba kiongozi huyu anaweza kuniletea maendeleo hapa. Aina ya pili ya uchaguzi ni ule uchaguzi unaotawaliwa na ushabiki tu, ushabiki tu, na liupepo tu linakukumba na wewe unaenda huko unaanguka, alafu siku unachagua unakuja kusema Allahumma salli male, unaanza kujilaumu na unashangaa kama wewe ndio ulitumia nafasi yako kumchagua huyo. Wanahai mjitathmini. Wanahai mjitathmini. Je, mlikuwa kwenye uchaguzi gani kati ya chaguzi hizi mbili? Mlienda kuchagua kiongozi wa kuleta maendeleo au uchaguzi wa ushabiki na liupepo? Sasa kama ulichagua uchaguzi wa liupepo, zuia upepo. Zuia upepo. Zuia upepo. Tafuta kiongozi atakayeleta maendeleo.
Dr. Mollel, mimi nitakupa kura yangu, mke wangu atakupa kura yangu, watoto wangu watakupa kura. Na waomba watu wa Siha wote tumchague Dr. Mollel. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutampa kura zetu zote. Madiwani wetu wote tutawapa kura. Mnisikilize vizuri, mkuu, nakuomba dakika moja mbili tu niweke vizuri hili jambo. Kwa sababu ni kitu kinataka kuleta kizungumkuti hapa. Oh, unajua sasa.
Kama ni hivyo basi umemwacha Aggrey wetu, sisi hatutaki tena. We. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Baba mkuu Mfalme Sulemani aliwahi kwenda mahali akakuta watu wanapambana. Mama anadai mtoto ni wake, na yule mama mwingine anadai mtoto ni wake. Akashindwa kupambanua. Mmoja mtoto alikuwa amekufa. Akafika mahali akasema, leta shoka nipasue mtoto huyu, kila mtu achukue kipande chake. Yule aliyemzaa mtoto akasema, ili mtoto wangu asije akafa niwe ninamuona anaishi, basi chukua mtoto leo nakabidhi mtoto, mtoto wangu abaki hapa. Natoa mtoto, ibaki na sifa yangu ya uzazi ya kuizaa siha. Lakini kibaya zaidi sio hicho, Dr. Mollel, wala usijisikie vibaya, ni kwamba kuna mtu mwingine pembeni naye anataka kusema mtoto ni wangu. Mimi nasema hivi, tukimpa mtoto Dr. Mollel tutabaki salama na mtoto atabaki salama. Tukimwachia mtoto hapa tutakwenda. Nisikizeni vizuri viongozi wenzangu. Na viongozi wenzangu, lazima tuvue sisi hapa zile hisia zetu tuweke pembeni. Tunapotaka kupima viongozi, lazima tuangalie kiongozi ambaye atasema tofauti na wanavyosema wale wanaoongozwa. Kama ukikuta mtu anazungumza kama wanavyozungumza wale wanaoongozwa, hakuna kiongozi hapo.
Wazee wangu, mama zangu, dada zangu, vijana wote wa Siha, na wasihi na waomba sana sana, tarehe 28 mwezi wa 10, unapopata fursa ya kutumia haki yako ya kidemokrasia ya kumchagua kiongozi wa nchi, kiongozi wa nchi, kiongozi wa nchi anayeweza kujali maslahi ya Watanzania katika nchi hii, anayeweza kujua kwamba nchi hii ina Watanzania wengine maskini, wanyonge, anayeweza kujua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina wakulima, wafanyakazi na wafanyabiashara, na kila mmoja akafanya shughuli zake kwa uhuru mkubwa. Twende tukampigie kura Dr. John Pombe Magufuli. Na naomba nilieleze vizuri ndugu wanaSiha, uchaguzi, tunao uchaguzi wa aina mbili. Tuna uchaguzi wa kwenda kumchagua kiongozi atakayeleta mabadiliko na maendeleo. Narudia tena, tuna chaguzi za aina mbili. Tuna uchaguzi wa kwenda kumchagua kiongozi ambaye atajali watu wake, anajua makundi yake na anaweza kuleta maendeleo. Lakini mbili, uchaguzi wa pili ni ule uchaguzi ambao unakwenda kuchagua kwa liupepo na ushabiki, kwamba yeyote aingie na aingie. Na naomba nirudie tena hii kwamba kuna uchaguzi wa kwenda na liupepo, ushabiki, hujui nini maana ya maendeleo, wewe unasema twende tu huyo huyo, alafu unachagua, ukishamaliza unasema Allahumma salli ala, unaanza kujuta, kwa nini nimefanya hili. Leo wote mna fursa ya kupima nini matamanio yenu. Wewe mwanaSiha unatamani nini? Na unatamani kiongozi wa aina gani? Na kati ya hao wanaokuja, nani anazungumza jambo linalotekelezeka? Wengine wanakuja tu kueleza kwa ajili ya kuremba remba na kupaka paka samli, basi unafurahi, ndio unaingia kwenye liupepo. Na wasihi, fanyeni tathmini. Tanzania ina heshima yake ya ulinzi na usalama mzuri, lakini pia amani na utulivu. Kiongozi unamtaka pia pamoja na maendeleo lazima adumishe amani na utulivu. Na kiongozi wa namna hiyo utamjua kutoka tu anapoanza kutambulisha anachotaka kukisema. Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kupeleka umeme vijijini. Hasa wakati mwingine tutapata heshima kwa matendo haya mema kwa binadamu, kwa watu wetu.
Nchi inapata heshima kwa matendo mema ya kwa ajili ya watu wetu. Unapeleka umeme vijijini, kila vijiji vinapata. Leo Siha bado vijiji viwili, na hivi vijiji viwili tunaomba kura yenu tumalizie. Tunaomba kura zenu tumalizie vijiji viwili. Tena dokta ukiingia, kwa sababu kura zishapatikana hapa, hiyo ndio kazi yako kumalizia hivyo viwili. Unajua Tanzania tuna vijiji 12,018. Tumeweka umeme kwenye vijiji 9,300. Tuna hivyo dede ikiwa vijiji 2,000 na kitu, 3,000 na kitu. Tutamaliza. Tukishatupa kura tunamalizia vijiji 3,000. Viwili vya hapa, vingine vinne vya wapi sijui, wapi nani kule Rombo bado kimoja tunamalizia. Na wenyewe wamesema bado kimoja tu.